Niliona kunyamaza tu ni vizuri kusudi nisilete balaa. Niliongozana naye Rose mpaka barabarani, kisha tulipita kwenye kundi la wanawake ambao hawa walikuwa wamesimama tu barabarani, na mara baada ya kupita nilimsikia mmoja alikuwa anazungumza. Huyu ndio anatembea na baba paroko huyo. Kwa kuwa nilikuwa na Rose pembeni, nilijifanya kama nilikuwa sijasikia hivi chochote, na kuna nilikuwa naanzisha mada nyingine kwa sababu niliona aibu kwa kauli ile. Tuliagana na Rose na kisha kila mmoja alienda nyumbani kwao. Nikiwa naelekea nyumbani sasa, nikaanza kuamini kwamba lisemwalo lipo, na kama alipo basi linakuja, kwa sababu haiwezekani kila kona awe ni yeye tu. Nilijipatia msimamo kwamba sitokuwa tayari kufunga naye ndoa hata kama watanilazimisha kiasi gani. Miongoni mwa wanakwaya wenzangu akanipigia simu na kuniambia kwamba kuna sintofahamu kati ya Rose na paroko, kwa sababu kuna mtu aliwaona wakiwa wanakunywa bia na kwa mazingira yakiwa sio rafiki kabisa. Kauli hiyo iliendelea tu kunichanganya kabisa. Mara baada ya kufika nyumbani sasa, mzee wangu alikuwa tayari ameshaandaa kondoo mmoja pamoja na beberu mmoja ambaye huyo alikuwa amenona kweli kweli, na huku alikuwa anadai kwamba wageni rasmi watakula kuku ambao hawa tulikuwa nao pale pale nyumbani. Nilikwenda kumwambia mama kwamba kila sehemu ninapopita naona watu wanatoa habari za Rose tu. Mama akanisihi kukataa kufunga ndoa kwa sababu sitokuwa na amani kabisa katika maisha yangu. Yaani kama ndoa imeanza kuwa ngumu wakati bado sijafunga ndoa yenyewe, sasa ni kufunga ndoa ndio itakuwaje? Mawazo hayo niliyachukua, lakini mzee nilikuwa namjua vizuri kabisa, na nikawa nawaza kama nitakataje hivi vitu ambavyo mzee ameshaanza kuviandaa itakuwaje? Hatimaye sasa siku iliyokuwa inasubiriwa ikawadia, na kwa nilikuwa na mawazo kweli kweli. Nilivaa suti yangu vizuri na kisha shahidi wangu wa ndoa pamoja na ndugu jamaa na marafiki walikuwepo. Tulipofika kanisani tuliokota upande wa bibi harusi walikuwa na furaha kweli kweli, na huko Rose alikuwa anafanana kama malaika kabisa, mpaka nikajiuliza ndio huyu ama naona vibaya. Mara baada ya muda sasa tuliingia kanisani kwa ajili ya zoezi husika. Nilipofika kanisani nikahisi kuna kitu fulani hivi kama kinavuta nafsi yangu, mpaka nikawa naonekana kwamba kuna jambo katika moyo wangu hivi. Baba paroko alianza ibada na kisha alitoa utaratibu kwamba katikati ya ibada ndipo atakapotufungisha pingu za maisha mimi pamoja na Rose. Niliposikia neno hilo sasa nilikuwa natamani kutoa machozi, lakini kwa kuwa nilikuwa kwenye umati wa watu nikawa najilazimisha kuonyesha furaha tu. Hatua yenyewe ilitimia vizuri na kisha tukanyanyuka kuelekea altari, na huku vifijo na nderemo vilikuwa vinatawala kweli kweli. Baba paroko alitunyunyizia maji ya baraka na kisha akatuambia kurudia maneno ambayo atamwambia kila mmoja na kisha kujibu ndio au hapana. Mara baada ya kumaliza kauli hiyo sasa niliona kama mwanga fulani kwenye macho yangu na kisha ukatoweka. Baba paroko alianza kazi yake. Bi Rosemary, unamkubali Bwana David kuwa mume wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Ndiyo, ninakubali. Bwana David, unamkubali Bi Rosemary kuwa mke wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Ndiyo, hapana. Narudia tena. Bwana David, unamkubali Bi Rosemary kuwa mke wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Hapana. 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 Mara baada ya kauli hiyo ya kukataa kabisa katakata na kunikiwa na ujasiri, waumini wote waliangua kicheko na Rose alibakia tu amesimama pale pale. Mara baada ya kukataa sasa nikarudi kwenye benchi kukaa na kwa waumini walikuwa na unguruma kweli kweli. Watu hawakuamini kabisa, lakini ukweli ulibaki kwa pale pale. Paroko aliendelea tu na ibada kama kawaida, na ibada ilipoisha tukatoka nje wote. Mara baada ya kufika nje sasa, mzee alinifuata akataka kunigombeza kweli kweli, lakini walimkamata na kumwambia kwamba twende nyumbani tukazungumze. Kwa upande wa Rose nao hawakuamini kabisa, na huku alikuwa amevaa shera yake vizuri kabisa. Waliendelea kuimba kama kawaida, na huku nikawa naona mpaka aibu mwenyewe. Tulipofika nyumbani tulikuta chakula tayari, na huku watu walikuwa wamemsubiria bwana harusi na bibi harusi wafike. Walishangaa kweli kweli kutuona tuko peke yetu, na huku mzee alikuwa anapiga kelele kweli kweli. Mara baada ya muda walipata kisa kizima, na kisha kila mtu alistaajabu kweli kweli. Wengi hawajawahi kuona wala kusikia kwamba ndoa ilikuwa inaahirishwa kanisani kwenyewe. Kwa kuwa chakula kilikuwa tayari, watu walikula pamoja na kunywa, na huku nilikuwa sina amani kabisa kwenye moyo wangu. Wakati tuko nyumbani na kumbe Rose na upambe wake walikuwa wamekuja kabisa mpaka maeneo ya nyumbani, na kisha Rose alifichwa kwa baba mdogo. Kesho yake sasa mzee aliitisha kikao cha wanaukoo wote na kisha akaanza kulijadili hili swala.
Waliamua kusema kwamba lazima nifunge naye ndoa Rose, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha aibu kweli kweli ambacho kinadhalilisha familia na ukoo kwa ujumla. Sikuweza kukubaliana nao kabisa, lakini waliendelea tu kusema kwamba kama nitaendelea kukataa basi watanifuta kabisa kwenye ukoo na hata familia yote. Sikutoa majibu ya moja kwa moja siku hiyo, lakini nikaona kwamba ni bora tu kukubaliana na hali, kwa sababu wazee wote walionekana kuchukizwa kweli kweli na mimi. Kesho yake sasa mzee wangu akarudi kwa baba paroko na kisha akamwambia kwamba nimekubali kufunga ndoa, kwa hivyo mchakato ule uendelee. Baba paroko alimwambia kwamba hakuna haja ya kuja tena kanisani na badala yake tuanze mafunzo upya kabisa ambayo haya yatatolewa na katekista nyumbani. Katekista alianza kutoa mafunzo nyumbani kwa baba mdogo, ambako huko ndiko Rose alipokuwa amehifadhiwa. Mafunzo hayo yote yalichukua takriban mwezi mzima na nusu kabla ya ndoa kufungwa tena. Mara baada ya muda huo sasa kukamilika, baba paroko alikuja nyumbani mida ya saa 11 jioni kusudi kuweza kufungisha ndoa. Rose alikuwa amesindikizwa na wapambe wake na mashahidi wake, na kisha nami nilikuwa na mashahidi wangu vile vile. Mara baada ya kumsogelea karibu Rose, niliona tumbo lilikuwa limechomoza na kuleta kiashiria cha moja kwa moja kwamba alikuwa na ujauzito. Hasa nikaona shangaa tu. Ghafla nikaona akina mama walikuwa wanasogea pembeni na huku walikuwa wanatoa vicheko kweli kweli. Nilikuwa najihisi uchungu mkubwa kweli kweli, na huku nilikuwa najua wazi kabisa kwamba sijawahi kukutana naye kimwili Rose. Labda pengine ningesema kwamba hiyo mimba ingekuwa ni ya kwangu. Mama kanikonyeza kwa macho, lakini sikuwa na ujanja wote. Baba paroko alitufungisha ndoa na kisha nikaamua kukubali, lakini moyo wangu kamwe haukufurahia kabisa. Wapambe wa Rose walishangilia na kisha paroko akamaliza kwa kusema, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe milele. Kauli hiyo iliniuma kweli kweli, na kisha paroko aliondoka zake. Majirani wa karibu walianza kumiminika nyumbani na kuanza kutoa mkono wa pongezi kwa bibi harusi na bwana harusi, wakati naendelea tu kuwa na masikitiko ya kimoyomoyo, huku sura pamoja na uso wangu vilikuwa vinajitahidi sana kuonyesha furaha. Niliamua kutulia tu kwa sababu ndio hivyo ishatokea, lakini nikahisi tumbo hilo ilikuwa ni kitambi labda pengine. Ilipofika siku, shangazi alienda chumbani kwangu na kisha akatandika mashuka meupe kweli kweli. Mila zetu zinasema kwamba kila ukioa unawekewa shuka jeupe kitandani, halafu mara baada ya ufunguzi shuka hilo hurudishwa tena kama ushahidi kwa familia ya binti ambaye huyo ameolewa, na ndipo sasa upongezwa kwa malezi bora. Mara baada ya muda, shangazi alituita pamoja na Rose na kisha aliondoka na kuniambia nisiweze kuangusha kabisa. Nilicheka kweli kweli. Rose alianza kuvua shela lake kusudi asiichafue, na huku nilikuwa na hamu kweli kweli ya kujua kama tumbo hilo lilikuwa ni la kitambi ama ulikuwa na ujauzito. Wakati anafanya hivyo vyote, na mimi nilianza kuvua suti yangu na kisha nikabakiza bukta na vesti tu. Mara baada ya kutoa shela, alibaki na kisketi kifupi na blausi, na kisha nikamvuta kidogo na kuanza kumpapasa. Nikiwa nimeshapata mzuko wa kuanza mechi sasa, nilianza kumpapasa bibi harusi wangu na kwa hasira zangu zote zilikuwa zimepungua. Mara baada ya kuvua blausi yake, nilishangaa kweli kweli kuona tumbo lilikuwa limechomoza mithili ya jipu, mithili ya jipu linalosubiriwa kutumbuliwa. Hamu yangu ghafla ilishuka pale pale mpaka nilikuwa nimeganda kama maji ya mtungi. Sikuzungumza chochote na Rose alikuwa anaonekana mwenye aibu fulani hivi. Niliona moja kwa moja kwamba hii ilikuwa ni mimba, na nikithubutu kulala naye basi atasema kabisa kwamba hii mimba ni yangu mimi. Niliamua kuvaa suruali yangu na Rose alikuwa kitandani bado. Nilifungua mlango na kisha nikatoka nje. Mara baada ya kufika sebuleni, shangazi na wapambe wake sasa walipiga vigeregere, na huku alikuwa anajua kabisa kwamba tayari shughuli huko ndani imeshafanyika. Shangazi aliingia chumbani ili kusudi kutoa shuka lile, lakini alikuta lilikuwa safi kama vile vile ambavyo alikuwa ameliweka. Akaniita na kisha akanipeleka nje ya nyumba, nami nikamwambia kwamba Rose nilikuwa nimegundua kwamba alikuwa na ujauzito. Shangazi hakuamini kabisa maneno yangu. Ndipo alipojaribu kwenda kumwangalia vizuri bibi harusi Rose, na mara baada ya kutoka chumbani akaniambia kwamba kweli kabisa dalili zinaonyesha kwamba Rose alikuwa na ujauzito. Sasa nilianza kuwaza hiyo mimba itakuwa ni ya nani na mtoto atakuwa ni wa nani? Lakini pia isitoshe aliyempatia mimba ataacha kuwa naye kwenye mahusiano kweli, hata kama Rose atakuwa ameolewa? Maswali hayo yote sikuyapatia majibu kabisa. Nilikumbuka usemi wa baba paroko kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe milele. Nilikumbuka vizuri kabisa maneno hayo. Shangazi alikwenda kumuita mzee wangu na kisha akampatia mkanda mzima. Mzee wala hakukubaliana kabisa na mimi, bali alisema kwamba kwa kuwa ndoa